Salamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Shiba's Kitchen. Leo tunakwenda tena katika vyakula vya mwambao na tuna donuts, Zanzibar donuts au Swahili donuts, na vitu kwa upande wa vitu tutakavyotumia kufanyia donuts yetu ikiwemo ni chumvi, nimetumia chumvi kidogo tu, kungumanga na hiliki pamoja na baking powder. Nitawaelezea kwa nini natia baking powder, na hasa inakuwa inatiwa na mdalasini ya unga, lakini mimi sipendi mdalasini ya unga kwenye hizi donuts au baadhi ya vyakula vya sukari, sipendi harufu ya mdalasini. Kwa hiyo sikutia. Napenda sana kungumanga, harufu ya kungumanga kwenye donuts ipande. Kwa hiyo nimetia kungumanga na hiliki pamoja na chumvi nimetia kidogo, kwa sababu siagi inayo chumvi lakini haipandi hata hivyo. Kwa hivyo napenda kutia chumvi kidogo, ile ikichanganyika chumvi na sukari kitu kinazidi kuwa kitamu. Kwa hiyo hapa nimepiga mayai matatu, na mayai yakiwa makubwa fanya mawili, yakiwa madogo fanya matatu. Huku tuliko mayai yana maji mengi, hasa yakiwa makubwa. Kwa hiyo tazama na mayai unayoyatumia. Kwa nimechanganya vile vitu vikavu, kisha nimetia siagi. Ukitia siagi na kuchanganya kama hivi au samli, chochote utachotia na kuchanganya kwa njia hii, inaitwa njia ya kufikicha. Kwa Kizanzibari tunasema njia ya kufikicha, sijui sehemu nyingine mnaita vipi. Kwa hiyo unachanganya kama hivyo kwa mikono yako miwili, hukandi isipokuwa unafikicha ili ichanganyike vizuri, na utaiona baadaye kama imebadilika rangi. Lakini kwanza usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Na hapa ninaendelea kufikicha, na unaona umebadilika rangi, umekuwa kama unga wa dengu wa rangi ya dengu, unga wa rangi yake imekuwa kama rangi ya unga wa dengu kwa mbali, au wanaojua wanaokumbuka kipurepure, utakuwa kama kipurepure vile. Siagi sasa imechanganyika yote na unga na kuwa hauna mabuje, hauna chochote, na ukifanya kama kufanya ngumu hivi unashikana. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari. Kwa hiyo nimeyapiga tena mayai vizuri na kutia humo. Na ikiwa utatia mayai haijatosha kufanya donge lako kuwa zito, basi yayusha siagi kidogo uongeze kwa juu. Lakini usikande, hakikisha hapa unachanganya tu. Ukiukanda unga wako utakuwa utajivuta, na tunataka na donuts yetu iwe laini wakati wa kuila. Kwa hiyo tayari ushachanganyika wote uzuri tayari. Naona kama unavyoona mlaini na mzuri, na rangi yake ukiona unajua kama hii imekolea vizuri siagi. Kwa hivyo sasa ukimaliza tu kuchanganya hapo hapo huweki moja kwa moja utaanza kusukuma. Unaona rangi yake, na unakuwa unachengechenga nyeusi kwa mbali kwa sababu ya vile spice tulotia. Nimekata madonge matatu. Unaweza kukata manne au matano, kwa sababu kadri utafanya madonge madogo madogo utapata kukata donut zako bila kupata yale mabaki mengi. Na tunakimbilia hapa tusipate mabaki mengi kwa sababu kila ukisukuma, ukichanganya na kusukuma unaweza kufanya unga kwa mgumu. Unaona nimetia unga, kwa hiyo unga ukitia unyunyize kidogo tu, usitie mwingi, kwa sababu kila ukisukuma ule unga unapotea ndani ya lile donge la unga. Kwa hivyo pia unafanya kuwa donuts yako kuwa ngumu. Kwa hivyo unanyunyiza kidogo tu ile uweze kusukuma na unakata, halafu sasa yale mabaki yaliyobakia utachanganya tena na kusukuma, lakini hakikisha maduara yako, madonge yako akiwa madogo hupati kukata sana. Kwa hivyo saizi ninokata mimi ya donuts hiyo naiona, napenda iwe kidogo nene. Kwa hivyo kama unapenda kwa nyembamba utaifanya nyembamba, mimi nimeacha kidogo iwe nene. Na wakati nilipokuwa nasukuma huku niliteleka mafuta, sasa moja kwa moja nimetoka pale kusukuma nimekuja kuchoma. Hii yote nakimbizia, sitaki ukae sana ule unga donut zangu zikawa ngumu au zikawa zile za unga ukawa kujivuta. Kwa moja kwa moja baada ya kupata mafuta moto nimetia donut zangu na kuchoma.
Na nimetia baking powder kwa sababu kawaida nilivyofundishwa mimi nilikotoka haitiwi baking powder donut hizi za kiasili, lakini nimetia kwa sababu kwanza ni kama mnavyo mmenotice nimepunguza mayai, badala ya mayai kutia matano mpaka sita, kawaida anakuwa natia hivyo kwa kipimo hichi. Nimetia mayai matatu na nimetia baking powder. Mayai kawaida ukitia kwenye moto yanavimba, kwa hivyo ule unga ukitia mayai mengi unavimba wenyewe na kufanya zile layer, lakini nimepunguza mayai kwa sababu nafanya mapovu. Nimetia baking powder kwa sababu ya kusaidia ile donuts yangu ipande. Kwa hiyo nilikotokea hawatii baking powder, lakini mimi napenda kutia, na kwa sababu hiyo nayowaambia, na pia inasaidia pia kidogo kuwa laini zaidi ya kuwa ukitia mayai. Tofauti yake ni hiyo tu, lakini testi haibadiliki ukitia baking powder au usipotia. Na napenda kufanya ziwe kidogo nene kwa sababu unapokula inakuwa kama sponge hivi. So sponge laini sana kazi ile English donut, lakini inakuwa laini. Ukizikata nyembamba zinakuwa kidogo ndani kwaru kwaru kama zilokuwa zimekuwa baked. Kwa hiyo baada ya kuchoma nimeweka usiku mzima, asubuhi nimezitia sukari. Unaweza kuweka kwa masaa 3 au 4 mpaka zipoe, ile siagi yenyewe ikauke. Kwa hiyo unapokuja kutia sukari haijifunzi ikaweko ndani, na pia ukiacha ipoe zaidi, lile gome ambalo kawaida yai linafanya kama gome, kwa hivyo inakuwa ngumu juu, lakini kile kikae kipoa inazidi wenyewe kwa laini. Halafu sasa ndio unakuja kuitia sukari, inazidi kuwa nzuri na laini ukila. Kwa hiyo hizo ndo Zanzibar donuts au Swahili donuts kwa recipe niliyotokea nayo mimi tangu nilikotokea nyumbani na kwa usaidizi wa dada zangu. Kwa hiyo hizo ndo Zanzibar donuts. Shukran.